Duniani. Yaani mito ni minne, lakini iliyotokezea duniani mingapi? Miwili. Sasa sema mwisho wa dunia Furati maji yake yatakuja kupwa, yani yanapungua kabisa. Alafu unaonekana lijabali, limlima likubwa liko kwenye maji, lakini ndo limeachwa na maji. Sasa lile limlima ni dhahabu tu. Ni dhahabu tupu. Sasa dhahabu hiyo maana yake watu wataikimbilia zimali. Si hapo ndio watu wanaona na mafanikio. Watu wakiona kuna naona msemaji mmoja anasema raaitu nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu, nimeona watu wanakimbia kweli kweli kwenda kwa kasi kwa yule ambaye wanamwona na dhahabu ndo. Mwalimu, naelewa, lakini dhahabu ila man indahu dhahabu imeleka vizuri. Sasa watu watakimbilia, ila tatizo ukienda, maana ile hakuna kuchukua mawe ukapige pige utafute vichembechembe vya dhahabu. Ile ni dhahabu yenyewe. Yaani kama utafanikiwa kukata kabonge kama ngumi, maana yake ndo dhahabu, ndo umefanikiwa. Sasa wasema pale kuna mtihani. Kila wanaoingia wanasema watu wanaingia watu 100, lakini wanauawa wote. Anabaki mtu huyu. Unaelewa? Kila anayefika pale anachinjwa, yani wanauawa. Anabaki mtu mmoja katika 100. Sasa wanasema hivi, hasa wakishauawa hao 99 na baki mmoja, wale wengine wanaokuja makundi si wanarudi? Wakasema hapana, ili uone watu dunia nafsi ilivyokuwa mbaya kwenye mali, hata ingekuwaje. Anasema watu watakuwa wanaenda, anasema la ali an akuna anju, inawezekana mimi katika 100 tutakaoingia pale, inawezekana mimi ndo nikaokoka nikaipata kama yule mwenzangu ambaye ameokoka mmoja. Sivyo vizuri? Si watu 100 wamekufa na ni watu wa 99 wamekufa, wamepata mmoja ndo akarudi. Sasa hawa wanaoenda nao wanasema kila mmoja anasema inawezekana katika wale 100 mimi ndo watakao kufa wakafa wengine, mimi nikasalia nikafanyaje? Mimi nikapata.